Dorian Gonzale, my friend, kwa majibu ya awali yanaonekana kwamba mke wako alipewa sumu, na hii sumu ilikuwa ni kali kweli kweli, ingeweza ikamwondoa katika hii dunia kama angecheleweshwa kidogo. Sumu daktari, sumu! Usiseme kwamba mke wangu angekufa, mimi mwenyewe ningekufa daktari, kwa sababu yule mwanamke ni roho yangu, kwa jinsi ninavyompenda. Sina maana hiyo kwamba angekufa, lakini nasema iwapo angecheleweshwa, kwa sababu hii sumu sijui ilitokaje katika baa hiyo wanayosema kwamba alikuwa amekaa. Ha? Kinachonishangaza zaidi, kwa nini mtu aliwezaje kuweka sumu ya aina ile kwenye kinywaji? Kwa sababu matunda yaliyotengenezewa hiyo juice hayawezi yakazalisha sumu ya aina ile. Ina maana hii ni mtu alilenga kuiweka katika hicho kinywaji. Halafu tumejitahidi kuitoa hiyo sumu, lakini tunaendelea. Kwa kweli tunaendelea, lakini tulipofika ni sehemu nzuri, ina matumaini. Unajua mwanzoni, yani sijui nisemeje, ni Mungu tu naweza nikasema hivyo. Sisi kama madaktari tumefanya kwa uwezo wetu. Ernesto, naomba nikwambie kitu. Naomba umpiganie mke wangu, piganie sana. Sijui kwa nini tunakuwa maadui na maadui wengi sana katika familia zetu, lakini ninachojua ni kwamba ninachotaka ni mke wangu aweze kuishi kwa sasa, halafu mambo mengine yatafanyika polisi. Sijui ni nani huyo alikuwa na dhamira ya kuniondolea mke wangu katika hii dunia, lakini ninachojua ni kwamba mimi namtaka Sara, namhitaji sana katika maisha yangu. Ernesto, umekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu, tafadhali sana naomba uniokolee uhai wa mke wangu. Najua kweli huwa mnapambana, lakini inabidi mpambane zaidi. Sara anataka kumwona akiwa amerejea katika hali yake, kwa sababu yule mwanamke nahisi ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu ameniandikia. Sijawahi kuwa na furaha na amani kama niliyokuwa nayo sasa hivi. Nadhani wewe kama mwanaume mwenzangu unanielewa kwa vizuri kabisa. Sasa sihitaji, usijali Dorian, tunapambana na kuhakikishia mke wako atarudi katika hali nzuri kabisa na atarejea kama alivyokuwa awali. Lakini hili jambo sio la kulifumbia macho, inabidi lifuatiliwe kwa ukaribu zaidi, kwa sababu hatuwezi kujua huyo mtu ana lengo gani, na kama ameweza kufanya hili leo, ina maana atafanya tena na tena asipochukuliwa hatua. Kwa hiyo Bwana Dorian, unajua ni nini cha kufanya. Mimi nitakupa vithibitisho vyote ambavyo vinaonyesha kwamba mkeo aliwekewa sumu, ili uweze kwenda polisi mapema kabisa, na ile baa iweze kufanyiwa uchunguzi. Inawezaje kukaa na sumu ya aina hiyo? Nani ambaye alitengeneza hiyo juisi? Na kwa nini hiyo sumu ipatikane katika juisi? Alikuwa na mpango gani na mke wako? Hapo ndipo utakapokuwa umesolve tatizo, lakini sisi tutamtibu. Je, ikitokea kwa mwingine na ikawa too late, huoni kwamba tayari tutakuwa hatujafanya chochote? Ni kweli hapo nakuelewa Ernesto, nakuelewa vizuri kabisa. Nitalifanyia kazi na nimeshaliripoti polisi. Nitapeleka taarifa zote na wao wakaendelee kuichunguza ile baa pamoja na kuifunga kabisa mpaka mzizi wa jambo hili liweze kupatikana. Huyu mtu alikuwa ananyang'anya roho yangu katika maisha yangu, alitaka nife. Ina maana ni mtu ambaye alikuwa na... Lakini ngoja nikwambie kitu, hii juice ilikuwa imepangwa kwa ajili ya dada yangu Chantel, kwa sababu aliyeomba juice sio mke wangu, ni dada yangu, walikuwa pamoja. Ina maana hii juice ilikuwa ina lengo la kwenda kwa dada yangu. Huyu mtu alitaka kummaliza dada yangu. Yes, sema tu dada yangu akawa ajisikii tena kunywa hiyo juice. Unajua watu wajawazito. Mke wangu akainywa, na ndipo tatizo
Bro, nimekuita hapa kwa sababu yule mke wako atakuja kuumwa na unajua hali yake ni mjamzito. Mtoe katika haya mazingira ya hospitali. Mimi nitamconvince dad arudi nyumbani, halafu mimi nitabaki hapa na shemeji Dorian. Nyie nendeni mkapumzike, na unajua kabisa mke wako bila wewe hawezi kwenda kule nyumbani. Kwa hiyo mtoe ili umlinde.
Hospitali sio sehemu salama ya yeye kuwepo hapa. Najua ndiyo anampenda dada Sara, lakini dada Sara hatofurahia akimkuta hapa amekaa na ni mjamzito. Atatuona sisi kama wote ni vichaa. Kitakachotokea chochote hospitali tutakutaarifu. Na daktari ameshasema kwamba sisi ametoka kwenye hatari. Hakuna haja ya kuweza kuogopa. Ataendelea tu vizuri. Mimi namjua my sis, she is strong na anaweza kufight katika hali yoyote ile. Kwa hiyo wewe hata usijali, mchukue mke wako mkapumzike.
Sharon mdogo wangu, kweli natamani hata mimi niondoke, lakini nikifikiria aliyelala katika kile kitanda pale ni dada yangu na aliyemwekea hiyo sumu bado hatujamkamata, naogopa anaweza akaja akamzuru. Unajua jinsi ambavyo mimi nampenda dada Sara. Sio dada Sara tu, hata ingekuwa ni wewe, even dad, hata mke wangu, kwa sababu dada Sara amesacrifice maisha yake kwa ajili ya mke wangu. Hiyo sumu ilikuwa imelengwa kwa mke wangu. Sijui ni nani huyo anataka kumuua mke wangu, lakini dada Sara akaichukua. Kwa hiyo inanifanya mimi nijisikie hata vibaya my sis, lakini maadamu umesema kwa sababu ya Chantel na ni mjamzito, mimi nitakwenda, ila chochote kikitokea usiache kuniambia, kwa sababu nitajisikia sana vibaya, na dada yangu I hope atapona soon.
Usijali bro, be strong. You are a man. Be strong. Nitapambana mpaka dada yetu aweze kukaa na kuzungumza nasi tena.
Sawa sis, nakupenda, ubaki salama. Take good care of yourself.
Na wewe pia bro, endesha taratibu, acha woga, tumwombee dada yetu. Be strong.
Oh, watoto wangu mbona kama siwaelewi? Mbona wanaitana kinyemela nyemela? Kuna tatizo gani? Unajua tunaweza tukakaa hapa, watoto wana siri kubwa sana, ukakuta huko ndani mambo sio mazuri. Inabidi nisimame niende huko ndani nikajue ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Mpenzi wangu, sidhani kama kuna jambo baya ambalo litakuwa limetokea, kwa sababu sura zao zingeonyesha na kuhakikishia tena hakuna kitu kibaya ambacho kinaweza kikatokea. Umemsikia daktari mwenyewe alivyokuwa anasema kwamba mwenetu anaendelea vizuri. Kwa hiyo kuwa na amani, tumwombee hatoke katika iko kitanda cha hospitali, kwa sababu hospitali sio sehemu nzuri. Kwa hiyo hata mimi pia namwombea. Mama na dada, naona nyinyi mkapumzike tu, sisi tutakuwepo hapa na shemeji Dorian. Baba, inabidi ukapumzike na ukameze dawa zako. Unajua kwamba hapa sio sehemu salama kwako wewe. Dada Sara anaendelea vizuri kwa sasa, na kesho utakapokuja asubuhi unaruhusiwa kuingia na kuzungumza naye. Umesikia dad? Lakini kwa sasa mama naomba umpeleke dadi nyumbani akapumzike. Na mama nakushukuru sana kwa kuwa na sisi katika kipindi hiki. Nilikuwa namwambia baba yako sasa hivi, alikuwa na wasiwasi. Ameona unazungumza na kaka yako na wifi yako, akajua labda kuna tatizo. Okay, mi nitampeleka dad nyumbani. Kikitokea kitu chochote usiache kutuambia. Simu yangu itakuwa on kila wakati, muda na wakati wowote utapiga.
Sharon, mi nawezaje kutoka hapa na kuondoka mwanangu, wakati nikijua dada yako amelala pale na hana msaidizi yoyote? Unafikiri nitakuwa na amani kweli? Wewe unaona nitakuwa na amani?
Dad, hebu kuwa na amani. Mimi nakuhakikishia kila kitu kitaenda vizuri, wala hata usijali. Mam, mnaweza mkaenda. Hata kina kaka Marco wameondoka. Ameniambia ni kuwake, alienda kumfata mke wake nje. Inabidi amtoe mke wake hapa. Si unajua dad, mke wake ni mjamzito, halafu amepata kama woga, lakini daktari amemwangalia naye akasema she's okay. Kwa hiyo dadi, nyinyi nendeni tu, mimi nitawataarifu. Una shida gani wewe? Mbona umekuja nyumbani kwangu saa hizi? Jamani, watu wengine hata hamtoi taarifa mnakoenda. Je, usingenikuta? Unajua hata mimi mwenyewe nina mipango yangu na nina mambo yangu. Sio unakuja tu, ni lazima utume message, utoe taarifa.
Ama ungenikuta na shemeji yako? Eh? We Marlene, hapa sio chooni, tafadhali. Hata kama ni marafiki, lakini hichi sio choo.
Maria, Maria, unajua ni kitu gani ambacho nataka nikuambie? Maria, nimesikia habari. Sara amewekewa sumu na ile baa ambayo ulipata kazi imefungwa. Ile baa uliokuwa unafanyia kazi imefungwa. Maria, usiniambie kwamba ni wewe umehusika na hicho kitendo, kwa sababu najua hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya uchafu huo zaidi yako. Maria, please. Jela ni kubaya. Jela kuna vitu vingi sana. Maria, utafia jela.
Hivi wewe una akili timamu? Mimi nakaa kama mjela jela, nakaa kama wewe? Sikiliza nikwambie Marlene, mimi naweza nikawa ni mjinga, lakini siwezi kufanya kitendo ambacho kimetokea. Hata mimi pia nimeyasikia kama ulivyoyasikia wewe. Usije hapa na kunishtumu kabisa, tafadhali. Na yawezekana labda ni yule meneja wa baa. Mimi sihusiki na kitu chochote kile. Tafadhali naomba utoke uende, kwa sababu unanipotezea tu muda wangu hapa.
Maria, mbona kama sina imani juu yako eh? Maria, kama umefanya hilo jambo, mkono wa sheria ni mrefu. Mimi niliwahi kutengenezewa kwa kudanganywa na Marco, sikuwahi kumpata mpaka leo. Najua ulikuwa unatamani sana kuwa na Marco, lakini tayari nilikwambia na mke wake na ni wa ndoa, lakini bado umeenda mbali na kwenda kuweka sumu. Maria, najua ni wewe, hakuna mtu mwingine. Maria, anza kujiandaa na kusali sala zako.
Hivi we ni mwanga? Ni mwanga wewe? Ni kitu gani ambacho usichokielewa? Ni lugha gani ambayo unataka niongee ili uweze kuelewa? Mimi sijaweka sumu. Kufanya kazi kwenye ile baa kumaanishi kwamba mimi ndo niliweka sumu. Hebu niangalie, nakaa kama mhalifu kama wewe? Please, Marlene. Yawezekana hata ni wewe uliweka hiyo sumu na umekuja kunibebesha matatizo. Naomba uende kwa sababu sitaki kukuona. Unajua ukikaa na mjela jela, watu wanaweza wakafikiri na wewe ni mjela mwenzake. Nenda tu.
Sawa Maria, mimi ninakwenda, lakini tambua kwamba dunia haina siri na hakuna siri ya muda mrefu. Kama ni wewe umefanya, ni lazima utakamatwa, kwa sababu wataanza kuchunguza mzizi wa kuanzia tukio lilipotokea. Na Maria, my friend, nasikitika kukuambia huna hata mtu wa kukuletea chai gerezani. Bora hata mimi nilionewa huruma na nikatoka kwa msamaha wa rais. Rafiki yangu, ukienda huko utanisaidia kumsalimia shangazi yake na Marco, utamkuta kule. Mwambie anajisikiaje na ule mpango wetu wa kunipatia Marco unaendeleaje, kwa sababu ndo story pekee ambazo mnaweza kupiga mkiwa kule.
Mwanga mkubwa wewe. Eti nimekutana na bosi sana anayejiita bosi mwenyewe mwenye kampuni yake. Oh, unaota kweli jamani? Watu wengine wanaota. Mwenye kampuni kakaa huko kajitandaza mwenyewe, anajilia tu kobe wafanye kazi yeye apate pesa. Basi mwenyewe ndo kujidai tena, ndo sijui ndo kazi ya kwanza tena, ndo kujidai kwamba yeye ndo mtaalamu sana, tunafanya kazi sana, kumbe hana lolote jamani. Anamtaka bosi. Ah, bosi mbona hamtaki? Bosi atembeangi na vitu vya dhamani. Halafu nimechunguza sana nikasikia kumbe jamani, kumbe mali yenyewe mali ya barabarani. Imepata tu bahati ikamshika mzee mmoja ikasomeshwa, basi mambo yakaenda burudani. Saizi anajidai eti bosi sana. Lakini lazima ujidai mwenzangu. Umetoka barabarani tena kukitembeza, umepata kasehemu utaacha kujidai we bosi. Hivi wewe unanitaka lini lakini? Hivi unataka kunijua eh? Kumbe unijui mwenzangu. Unataka kujua mashetani yangu waga yanaanzia wapi na yanamalizikia wapi? Unataka kuona moto wangu? Sasa wacha nikwambie kwa taarifa yako, na bado hujateseka katika hii kampuni, kwa sababu moto nitakao kuwashia hutoamini. Nitafanya yani investigation katika faili zako zote, na kama kulikuwa kuna kitu chochote ambacho ulikuwa unakifanya sio cha kawaida, ndugu yangu jiandae. Out of this place. Nikwambie tu, wazungu wanasema hivyo, nitakutoa kama vile takataka. Ushaonaga takataka mbovu ambayo hakuna mtu ambaye anataka kusikia harufu yake? Ndivyo nitakavyokutupa. Ndugu yangu, waambie watu wa kwenu, mizimu ya kwenu, kama ni vyungu ishike vizuri, kwa sababu Sikinde operation inapita.
Na ninavyokujua vizuri hauwezi kuwa msafi. Ha? Ndio maana unapita ukijibeza beza ukijiona kama wewe sijui wa thamani sana, kumbe ukague mafaili yangu. Nani kakuruhusu ukague mafaili yangu? Bosi mwenyewe hajai kukagua mafaili yangu. Wewe ni nani? Hutoka ukague mafaili yangu. Hauna kibali hicho. Unaweza ukawa director wao wapumbavu wengine, lakini mimi sio kwangu. Nisikilize nikwambie wewe. Wakati napasha chuma chako kiko jikoni kinapashika, endelea kuona kama unaninyanyasa vile. Nakwambia tena, Teresa, huwa sifanyi utani na huwa mtu mzima apangiwi, huwa nafanya kweli kweli. Na nikwambie tu, nilikuona tokea mwanzo namna usivyonipenda. Eh? Mimi ndo star wako. Naona kwamba yani unataka kujidai wewe ndo star wa hii kampuni. Mimi ndo star na taji langu halitochukuliwa na mtu yoyote. Sitokuruhusu tena. Unanisikia vizuri wewe? Kiberenge. Mwangalie kwanza. Wigi kama chopeko na mnofu. Ah. Unajitia shtuti. Unajitia umejiweza mwenyewe. Kumbe mtu mwenyewe wa zamani kuliko hata mie. Anayeongea yuko wapi? Mbona simuoni? Kwa taarifa yako mimi ndo director. Niite Director Sikinde Grayson. Tena sio Grayson, Grayson. Kwa sababu najua hata kutamka vizuri hujui. Ndugu yangu, bora mimi nimekaa barabarani. Na sikufichi, barabarani nimekaa sana. Sijui unanielewa? Kama kukitembeza we nimekitembeza. Lakini sasa hivi ni wakati wa kazi. My dear, nikwambie tu. Nenda kaanze kupaka vile vikoba vyako ambavyo vinabeba lipstick hata mia una. Kwa sababu joto la jiwe litakuwakia. Hey, upumbavu tunajionea. Manake nikikuangalia nikikutizama sikuoni. Mwenyewe hapo ndo umejipaka mafuta kiwango cha mwisho na uko hivyo. Sasa nikikufuta kazi utakuwaje tena? Ushaonaga lami ambayo imechafuliwa? Ndivyo utakavyokuwa my friend. Kajipange. Niache niondoke. Nitakukung'uta makofi wewe Paula. Yaani mpaka sasa hivi umekaa kitandani hujaoga, hujafanya chochote. Ndani hapa tumelala bila umeme. Hakuna gesi, hakuna kitu cha kula, hakuna chochote. Mnanitegemea mimi nikatembeze nyago huko niwaletee chakula. Hebu amka bwana. Amka, nenda kaoge. Mali safi iko barabarani. Ukatafute hela umeme, ukatafute hela ya gesi. Hivyo ndio vya kwako nakuachia. Chakula nitaenda nitatafuta mimi, nitakuja nacho. Umesikia? Haya, hapa sio hotelini. Useme kwamba eti umekuja kupumzika. Hii ni nyumba, inahitaji kugharamiwa na kuhudumiwa. Umesikia mtoto? Umeshindwa kucheza ngoma kwa babako, kwa Adela umeona kama sehemu ya kushukia kitonga. Hey, unijui vizuri wewe, mwenda wazimu. Mimi sio yule mamako mjinga mjinga. Mimi ni Adela, nitakufukuza huko nje. Kama unaweza nenda kwa mamako mkubwa, lakini sio hapa. Sikutaki bwana. Kwa sababu huku ndani naweza nikaleta na watu wengine wakaja kunisaidia kazi ya kufanya huku. Adela, leo nimechoka. Kweli nimechoka sana. Siwezi kutoka. Najisikia kama sijisikii vizuri. Nasikia vibaya sana. Niache basi leo nipumzike, dada Adela. Kesho nakuahidi nikiamka mapema kabisa nitaingia barabarani. Nitaenda kutafuta huo umeme na gesi na kila kitu. Lakini leo siwezi. Tafadhali, naomba unionee huruma kwa hilo. Jana nilichoka sana. Na pia pesa yote tayari nimesha kukabidhi. Dada Adela, katika ile pesa niliyokupatia, mbona inatosha kununua umeme, inatosha pia gesi na inabaki kwa ajili ya chakula. Dada Adela, tafadhali. Tafadhali dada, nionee huruma, nisamee. Kwa kweli leo siwezi. Biashara ni ngumu. Ni ngumu sana. Na mamangu mama yako alikuwa na wapi? Mbona kuleta hizo pesa alizotoka nazo huko alikokimbilia? Ha? Nikusamee, si ndio? Basi leo utashinda hapa ujala na hakuna umeme, hakuna kitu chochote. Utakaa hapo. Umechoka. Kazi haichoki. Kama ungekuwa umeona umechoka ungeingia shule ukasome na sio kuniletea upumbavu hapa. We mjinga nini mtoto? Yaani pesa ulionipa mimi kodi tunalipa nani? Yaani unaona umenipa pesa sana? Ha? We ukoje wewe? Nimekutunza kwa muda gani? Kila kimbili tu unakiona kama pesa. Si ndio? Ha? Pesa ya lipstick. Unaiona pesa, si ndio? Hebu usinichoshe mimi. Taratibu kidogo. Tafadhali. Sijasema hivyo. Ni kwamba yule mwanamke wa baba yangu Kale katoto kaliniona na kameenda kumwambia baba yangu. Naogopa nikienda pale baba yangu anaweza akakutana na mimi, na unamjua yule mzee, akashuka na kunipiga makofi. Samahani, na pia naumia kiukweli, sipendi kufanya hivyo, lakini ni dhiki. Ungesoma basi kama hutaki kufanya kazi hii. Usiniletee ujinga bwana. Mimi ninachotaka ni umeme huku ndani uwake, gesi inunulike, chakula nimeshasema nitakuja nacho mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi natoka. Sijui utakula nini, na sabuni yangu usishike tafadhali sana. Tafadhali.